Zamani ukipewa zawadi na baba, ukishukuru kwa upole tu, yaani asante baba, nashukuru kwa hii zawadi.
Umekucha.
Yaani mtaonekana mtoto mwema, familia itakuwa na mtoto mwenye heshima, mwenye adabu, familia itasema imepata mtoto. Lakini saa hizi ukipewa zawadi na baba, ukisema asante baba, nashukuru, mzee anakuangalia, mjinga na blessing nini, umesikia hapo? Asante baba, nashukuru babangu mzuri kwa zawadi. Wewe mjinga, mpaka mimi unanikera. Unasemaje babako mzuri? Wewe mjinga, nakuomba nini wewe? Unasemaje babako mzuri? Yaani wewe unatakiwa useme asante jemedali. Eh? Yaani useme mzee unaupiga mwingi.
Ha, wewe vipi?
Kama
Hujui au?
sijui ni
Boss katoa ofa leo. Ubaki dukani au twende Jangwani tukasherehekee ubingwa wa Yanga?
Mama we.
bingwa kivipi yani bingwa kivipi ukashirikia wakati muda wa dukani?
Yaani leo katoa ofa, unachagua kimoja. Ubaki dukani au twende Jangwani tukasherehekee ubingwa.
Ukitaka kwenda Msimbazi je?
Sasa utaendaje Msimbazi na wewe? Wakati ushindi unashangiliwa Jangwani kule.
Ngoja kwanza bosi wangu mwelewa. Ngoja kwanza. Nampigia simu kwanza. Isho convince, I'm convinced, namwambia bosi, najitoa akili tu hapa, naenda katikati ya Kariakoo kutangaza. Naambia EM Shoes napatikana Kariakoo Msimbazi B. Karibu sana wateja. Nafikiri nikisema hivyo bosi hawezi kusema nikajichetua akili afu niende nikazurure, niende Msimbazi, niende nikazurure mitaa. Ngoja pokee tu simu.
Hawezi kupokea, yeye mwenyewe yupo kule kule Jangwani. Unadhani zile kelele atapokeaje simu?
Kweli.
Poa sasa, baadaye wewe endelea kukaa hapo hapo dukani, mimi naenda.
Subiri subiri mwana. Lolote inaweza katokea, usijali ndugu yangu. Lolote inaweza katokea, wewe subiri tu. Wewe nihesabie hapa. Siendi, naenda, siendi, naenda, siendi. Kutakuwa na supu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles.
Jesus. Jesus.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Ai mama. Da, samahani. Nakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipoomba namba yako. Samahani dada. Naomba namba yako. Namba tu, namba tu.
Namba?
Usema mwingine niache mimi namba tu.
Mimi mwanafunzi afu sina simu.
Mwanafunzi gani anasuka? Shule gani mwanafunzi anasuka?
Hii shule yetu si tunasuka.
Akielimu nini? Wewe unasuka wewe kweli?
Kweli, labda kama nikupatie namba ya mama. Alafu nitakuwa nikutafuta kwenye simu ya mama.
Mpa mamako. Nataka kuomba ada au mpa wewe nimiliki namba mamako. Sasa tulia wewe. Ukitaka jambo langu waga sishindwe. Shika simu hapa. Hii simu ina namba yangu, nitakuwa nakupigia sawa.
Mm.
Nakuwa nakupigia kila nikikuita ina.
Bwana, si nakatazwa kumiliki simu.
Wewe shika simu, unakuwa na ficha. Umesikia sasa? Kuna game na nyoko. Kuna mambo ya vieta. Yaani tu wewe tu.
Ah, bwana.
Kwa nakuwa naitumia unachezea.
Wewe.
Wewe utaniponza. Simu nakataza.
Amna, ndakuwa nakupigia, shika bwana. Shika shika, ndakuwa nakupigia. Usijali. Ukiona namba yangu nimeisave kabisa. Ukiona jani tena unajua ndo mimi.
Kwa hiyo nichukue yote yote.
Ndakuwa nakupigia.
Asante.
Sawa. Mfichaga. Ha. Awayoi. Aga. Kama kawa lakini sasa ndugu yangu mimi niko na shida moja.
Poa sana bwana. Kwanza wewe unajiamini kitu gani ambaye inakusababisha unasimama na ile mtoto ya kike nyanafunzi pale, unampea namba, unampea na simu aende nayo makwao?
Ndugu yangu, sio mwanafunzi kwa nitania, hakuna mwanafunzi kwa vipi?
Ile ni nyanafunzi bwana.
Mwanafunzi kivipi wakati haonekani kama mwanafunzi yule.
Mimi nalinda ile shule ya yule mtoto, nalinda kwao kule kwa shule.
Sasa ndugu yangu ndio maana nikuambia na shida moja. Ndio maana nakwambia ili unisaidie. Nimekuja hapa nimekuambia na shida moja. Na mwanangu na shida.
Shida gani tena?
Nifundishe jinsi ya kutoroka jela.
Ah, mimi hajawahi kufungwa bwana.
Enda hapa nikifika. Nimishe. Unajua nimekuwa surprise sana. Samahani dada yangu, usiongee sana. Naomba namba yako tu. Namba tu.
Yaani unaniomba mimi namba kwenye hichi? Ah, hivi utaweza kunionga gari wewe?
Fundi akuchomelea vizuri ndugu yangu. Fundi nimwambia weka vizuri, hicho kinatoka tokaga.
Ah, hapana.
Fanya hivi, hichi kuweka mpaka kwa fundi. Fanya hivi, hata hivyo bado kinapumua, angalia. Kawaida yake.
Sasa kama ndo hivyo utaweza kunionga gari wewe?
Ukifanya hivi bado kinawaka. Umeona? Bado kinawaka. Wewe kinapumua dada, kinapumua, angalia, angalia, angalia.
Ah,
Kinapumua bado.
hapana. Kama ndo hivyo wewe gari unaniongaje mimi gari wewe?
Nija guys, zinakuja baada ya kupambana, kinapumua.
Ah,
Tutafute wakati bado tunateseka pamoja. Dada, tuteseke pamoja, tufanikiwe pamoja. Kinapumua.
sitaki jamani.
Kwenye historia useme mume wangu alianza na kasimu kakuanguka.
Simu hicho. Ah ah.
Utaki. Hata mwenda nishangae, tuhangaike pamoja uzuri huo. Tulia wewe hapo. Hapa nikitaka kuomba namba faila ya namba ilionekanaje jamani? Hii hapa. Andika namba yako hapa. Na kwa mgumu kuomba namba ni mpaka wakati una sura yako ukiangalia sura ina uhakika kupata vocha leo. Andika 06 hapo. Dada. Samahani dadangu, nakuomba mara moja. Samahani sana dadangu. Ni matatizo ya kiufundi dadangu. Fanya hivi dadangu. Copy link.
Nikupe linki? Linki gani?
Mbona kodi nyepesi hiyo bwana, wewe default leo nini? Sawa, natumia kodi nyepesi zaidi. Hotspot.
Multisport?
Na hiyo haelewi jamani, jamani. Nakupa kodi rahisi kuliko zote. Haya, fanya hivi. Fanya top up ya hasara. Top up ambao upokee chochote.
Top up.
Mpaka nataka nifanye maamuzi magumu ndio unielewe. Sasa nageukia pembeni usiniangalie kabisa. Ampatie simu zako niandike namba.
Eh, namba.
Mpe simu zako uelewe nini kama haiwezekani fanya hivi. Naona jambo lilikuwa mengi. Musa una kadude kameandikwa X hapo, gusa namba yako ifute. Gusa ushaandika. Gusa kadude kameandikwa X afu mpatie nipe namba yake. Dada, namba niandike namba yako.
We kaka, hebu sikia kwanza. Wewe kila mtu unayemuona unahisi anaweza kutoa namba kirahisi kama unavyofikiria, eh? Yaani kila unayemuona anapita, unaweza ukamuomba namba na akakupa.
Yes.
Eh? Sikia we kaka, niangalie usoni. Tafuta level zako. Si wengine hutuwezi, sawa?
Naweza. Dada, fanya hivi, namba usishaandika bip bip. Bip dadangu bip. Dadangu hiyo X imebinya kwa hasira.
Bwana bwana ramani si ndugu yangu tunazunguka huku wapi huku?
Pata amani bwana.
Ramani ndo zinakuja mpaka chochola rafiki yangu, ramani iliishia kule juu bwana. Bwana ramani imeishia hapa ndugu yangu.
Kaka.
Ramani imeishia hapa, si hapa inasoma ramani si hapa.
Mbona nisema nje kuna geti? Geti ndio hili.
Mimi sijui bwana, mimi si ramani yangu imeishia hapa na wewe.
Fanya hivi, toa password nimpigie. Mimi salio sina kaka, maisha.
Na tena simu tumia simu yangu tena. Mimi sipendi abiria wasumbufu kama hawa bwana.
Tulia naye abia sumbufu sumbufu.
Unajua abiria wasumbufu.
Tena siku nyingine ningekuona kabisa umenirequest wewe nimekukuta hapa nakukataa na kuacha siwezi kukubeba.
Utakuwa na kizo ile kweli unakataa hela. Unakataje hela mwanaume?
Kwa mimi na shida na hela.
Una shida na hela mwanaume? Kaka.
Wewe unataka kusema ile simu ni ya nani? Yule nani ile simu ya nani nakuuliza?
Penya bwana, unasema nani kivipi? Mimi simu yangu hii hapa. Unakuta penya.
Wewe nafanya hizo mimba hapo ni simu yangu ile.
Ni ndugu yangu, boda boda gani? Boda boda apiti tu kuna tundu la sindano. Sasa anapita penya ndugu yangu, penya pale.
Una akili kweli? Mimi nataka kufanya simu kama ile pale.
Penya bwana, sasa mimi nafanyaje penya? Haina namna.
Hapo unajua umetoa simu yangu ile tutaniane bwana masiara hapo juu.
Ndugu yangu, mimi simu yangu penya pale.
Na kuonekana na kukupiga nimekwambia. Naomba simu.
Hapa fanya hivi, kuhusu simu, chukua hii hapa hii, afu nauli akitoka atakuja kulipia sijui akija. Bwana angalia hivi, simu si zinalingana, simu ni simu tu. Au simu yangu ina macho mengi. Ah! Soko nchini mna viatu vizuri.
Kaka, sisi tuna viatu vikali siku zote hatujawahi kufeli.
Au sio?
Eh.
Mseme hivyo alafu na wana bei makubwa.
Huu ni msimu wa sikukuu ya Sabasaba. Hivyo tumetoa ofa zetu. Kiatu kilikuwa tunauza 45,000, tumeshuka mpaka shilingi 25,000. Hivyo kuanzia size ya 25 mpaka 38 tunauza kwa bei hiyo. Safi kabisa ndugu yangu.
Ah ah.
Eh.
Kumekucha, kumekucha.
Alafu nimehangaika ndugu yangu.
Unahangaika nini kaka? Ukifika Kariakoo msikiti wa Idrisa, unaulizia soko nchina, wanakufikisha mapema tu.
Ah.
Eh.
Hapo ndugu yangu. Kwani kulipa hapa mimi nijikatae?
Kaka samani. Na simu yangu niliweka hapo hapo sioni, sijui ipo wapi.
Mimi mteja mimi sihusiki sana, mbona mimi vipi? Mimi sihusiki mteja nilipe naondoka. Sasa nini tena?
Ndio kwamba tulikuwa wawili mimi na wewe, simu sioni hapa. Mimi niangalie simu.
Ah sawa, nisingizie. Nimezoea kusingiziwa, nisingizie. Kama nisingizie, mimi nazoea kusingiziwa, nimezoea nimesingiziwa. Nisingizie.
Ah, basi tuachane na hayo. Naomba simu yako hapo nipige simu yangu.
Hapana kaka, samahani, simu nimeacha nyumbani.
Simu si hapo ndugu yangu, naomba simu yako nipige ili niweze kupata simu yangu.
Hapana kaka, simu nimeacha nyumbani na maana yangu, simu nimeacha nyumbani.
Maana yako ipi kaka wakati simu yako hii hapo kubwa kabisa naona imetuna kwenye suruali hapo.
Na maana yangu simu nimeacha nyumbani bwana, nganiza simu nimeacha nyumbani na maana yangu bwana, lazimisha.
Maana yako inahusiana nini na simu yangu kupotea hapa?
Nyumbani.
Mimi nataka simu yangu.
Nyakyusa ni kwa mgaya kadi simu nakwambia na maana yangu simu nimeacha nyumbani wewe unahusiana nini?
Sasa
Vipi?
wale kabila langu na simu na naomba simu yangu, naomba simu yako nipige simu yangu. Afadhali dada, afadhali umefika. Naomba niazime simu yako nipige simu yangu. Mimi nimekaa na huyu mteja hapa lakini simu yangu sioni. Namwambia nipige simu hataki na simu anayo. Hem, ipige simu yangu hapa. Inaita. Usiondoke, usiondoke. Nakuwa mtandao. Usiondoke hapo. Anaita eh? Sawa sawa. Ah, naisikia. Ha.
Imeangukia mfukoni, jambo la surprise eh?
Eh, nini?
Imeangukia mfukoni.
Kwa mpaka mfukoni surprise hiyo.
Auto teknolojia.
Haya, mzigo wako hapa mteja mwizi. Saidie hela yangu hapo uondoke.
Ila soko nchina mna bei nafuu.
Eh, umeona eh? Haya, bye mteja mwizi. Teknolojia. Teknolojia.
Angalia kalenda, Julai itamalizika, alafu tutakuwa na mashindano ya CHAN. Kwa hiyo na ligi yetu pia imechelewa kumalizika. Kwa hiyo hata kwenye ratiba ya wiki ya wananchi tunapambana kuhakikisha tunapata timu nzuri ya kucheza nayo, na kwa kuibia tu siri, tumeshawaandikia wenzetu wa Simba Sports hapa kwamba hakuna haja ya kusumbuana sumbuana na timu ngine kutoka mbali. Kwenye ile sherehe yao na sherehe yetu tupige tu home and away. Sisi tuende kwenye sherehe yao na waje kwenye sherehe yetu, tupimane vizuri kwamba msimu.
Jamani, yaani ukiwasikiza kwa makini hapa, unajua kabisa hawana uhakika kujaza uwanja. Alafu viongozi wa Simba, kama hii jambo inawezekana ifanyike bwana. Unajua wameshaanza kutuzoea vibaya hawa. Eh? Wameanza kutuzoea vibaya. Sasa mama, yaani hao si wanachukulia sisi kama Njombe mji. Eh, wachukulia sisi sijui Lipuli, sijui wana Palwengo.
We kaka, simu yangu, kaka, simu yangu, kaka, simu yangu.
Niache dada yangu, zipo sawa.
Oya, noma nini hapo?
Hamna noma, amani tele.
Haya, potea.
Ah, sawa.
Sasa na simu yangu mimi inakuwaje?
Nimekwambia amenipokea.
Oya, oya kamanda.
Naam.
Oya, vipi hapo?
Kaka.
Shebele kama kalambwanda uongo.
Shubele shubele. Kama kambwende.
Ah, baridi sema nini? Hapo fanya mazingira hapo nikinde mua, unajua.
Eh?
Kinde mua mdogo wetu.
Mkinda ndo nini?
Eh? Oya, mimi nataka mua, mbona kama hivyo?
Unataka wa kwako?
Oya.
Ngoja kwanza kabla sijaendelea na mambo ya mua. Mua tuweke pembeni. Hivi polisi hapa akapita kama dharura akapita. Wewe na hili jicho utaaminishaje kama polisi uvute bangi? Hmm? Ah, hili jicho hili. Polisi hapa akapita. Utaamishaje kama uvute bangi? Chango leo nikuweke pembeni. Wewe na hivi dread hizi utaamishaje polisi kama uvute bangi? Hmm? Hawezi kuhusu bangi nisongee sana, naona tayari hiyo hapo natumia. Sasa utaamishaje polisi utumie mambo ya sembe?
Tulia basi mdogo wetu, masuala ya polisi bangi naingia na vipi hapo?
Nilikuwa nafafanua.
Ah ah, baridi wewe kinda mua hapo upita hivi. Mambo sio mengi.
Na wewe unataka?
Unasema nini wewe kijana? Nitakuzingua wewe.
Na wewe unataka mua?
Ah, baridi nige.
Ah. Sasa fanya hivi.
Unaonekana mtamu.
Wewe ni mtamu. Mimi mtoto wa kiume nimevunja, lazima uwe mtamu. Sasa ngoja nimalizie hapa, nitoe huu, afu niwape huu mkatiane.
Eh?
Niwape huu mkatiane.
Wewe mbona kauli za ajabu wewe mtoto wewe?
Mdogo, amua mdogo.
Watu wanatuweza. Oya, toka mdogo nitakukinda mkofi upagawe. Pita hivi. Ichenge toka na mua lako mdogo wetu.
Yaani sio tuambie tukatiane sisi wewe. Tukatiane sisi wewe.
Waoga serikali hao.